Basi director anakuita, njoo angalie video yako mwanangu Love Dee, umeua kinoma, video kali, umecheza vizuri, kwanza umeimba kwa hisia, umeplay part vizuri, afu ulipendeza kinoma, hii video inakuingiza mjini Love Dee, njoo uangalie. Unaenda kucheck kichupa kikali, kimetulia, kala amezipangilia vizuri, editor amekaa vizuri nini. Fanya kwambia mwanangu, kwa hii video kama Diamond namfanyia milioni 5 kwa hii video. Hasa wewe sijui utaniongeza hapo shilingi ngapi? Mwanangu mimi kama nilivyokuambia mimi hali yangu mwenyewe sio nzuri. Nilikuwa na hiyo hiyo 500,000. Mwanangu si unajiongeza kama tulivyoongea? Hapa unajiongeza, utalala, kesho asubuhi unaondoka na video yako kabisa na ninamalizia kuipakapaka kala inazidi kuwa nzuri ni. Kwa hiyo ukiinama chini ukiinuka video kweli imesimama mzee. Ngoja nijiongeze kwani naibeba? Ngoja nijiachie. Mzee unajiachia hapo. Asubuhi unabeba video. Sasa umeshabeba video lakini hujajua unaipeleka wapi.
Promo.
Promo sasa ndio yenye matatizo. Bora hata uko nyuma ulikopita. Unafika pale unasema nangu hii ngoja ni kwa sababu ni kali. Hii labda nianzie Clouds au labda nianzie Wasafi au mwanangu labda nianzie EFM, ni hivyo. Kwa hiyo unatoka pale unakutana na DJ. Mwanangu hii kazi inaenda. Unaitwa nani? Mimi naitwa Love Dee. Video kashuti nani? Director fulani. Audio nani fulani, kama unavyojua kuna kuwaga na saini zao wanaweka. Mwanangu kaua. Yaani kazi kama nitaicheza mimi ndani ya mwezi, kwa kweli wewe umeshakuwa maarufu. Hapo sasa utanipa kama 200,000 tufanyie promo. Mwanangu 200,000 sina bwana. Mimi nisaidie mimi mdogo wako, maisha yangu magumu kama unavyoniona. Napambana tu, hali yenyewe ngumu haieleweki. Mwanangu basi utatoa 100,000 afu utajiongeza kidogo. Unaonaje hapo? Kujiongezaje? Hela nyingine nimekuambia sina. Mwanangu wewe mtu mzima wewe, wewe utajiongeza, hii nyimbo inaenda utajiongeza bwana. Basi fresh piga. Kwa hiyo namwachia hela hapo anakucheki. Mwanangu kama utazingua mimi nitaipiga siku mbili hela yako imeisha 100,000. Umeshaelewa zile. Kwa hiyo naona umpe 100,000 afu ipigwe siku mbili. Itabidi utumie akili zingine za kuzaliwa. Kienda pale mzee na kupiga vizuri asubuhi unaondoka. Haya, umeshapeleka radio labda moja au TV moja, bado nyimbo inatakiwa iende sehemu nyingi, radio ni nyingi, media ni nyingi, ushaelewa, inatakiwa iende, bado watu wa blog. Unakutana na DJ Mwanga anakuambia mwanangu hii hapa 30,000 ndo anavyoweka audio 30,000. Video utajua mwenyewe kama una 60 unawekewa na video. Mwanangu hapo mimi hali yangu ngumu na nini na nini na nini na nini. Kama unaweza kujiongeza utajiongeza. Ila ile nimesemea sio kila mtu anamwambia kwamba utajiongeza. Kwa sababu wasije wakanizoza na maneno, mwanangu Love Dee anakandia watu. No, kuna watu wanajiongeza, wanaambizana jiongeze jiongeze. Sababu na mimi mwenyewe ni msanii, nimeshakutana sana na hizo changamoto za kuambiwa mwanangu Love we unafeli wapi mwanangu? Unaimba vizuri kiasi hichi, mtoto unaimba kwa hisia, mtoto unaimba vizuri, mtoto unajua kupangilia vina, mtoto unacheza vizuri video, unajiachia namna hii, unafeli wapi kwenda? Unafeli wapi kwenda mjini nakwambia. Mtu anafoka kabisa, acha kufeli kizembe, mtaji unao, ushaelewa? Kwa sasa ukiangalia, sana nafeli vipi? Mtaji huo mtaji gani anayozungumzia yeye? Mwanangu Anakuambia mwanangu wewe unafeli na mtaji unao huo.
Ambao mwenyewe uone.
Kwanza unajua kuimba, una confidence, unajiamini. Halafu unafanya kitu kizuri, unafeli wapi mwanangu Love? Kwa hiyo ukija kujiangalia, mimi nafeli wapi vile? Kwa hiyo ndio unavyojiongeza. Kwa hiyo changamoto za mziki ndo kama nilivyozungumza. Kishaona mdada amefika mbali, kwa kweli mpe respect. Sijui unamsikia Maua Sama, sijui Nandy, baba ape respect, heshima zao. Acheni tu walinge. Mwingine wanalinga, analinga alikotoka mbali, pangine paka alipofika na magonjwa.
Ha?
Sasa unajua pote alipopita watu wanataka kutumia zana. Wengine wanataka kavu kavu. Yaani unatakiwa mtu mrespect. Usiseme Nandy analinga, kuna mwingine analalamika, jamani Maua Sama, jamani Ruby, jamani Ruby, Ruby. Unajua kapita kwenye vifua vya wanaume wangapi? Kapita sehemu nyingi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kupambana, kutoa kazi nzuri, kufanya kazi nzuri, kujiamini. Kwa sababu kama hujajiamini wewe hawezi kukuamini mtu mwingine. Katika maisha, iwe mziki iwe nini, unatakiwa uwe na confidence, ujiamini afu ujikubali. Hata kama watu wanakushusha kwa maneno, usilewe zile habari zao za kusema da fulani kaniambia niko hivi niko hivi, au fulani kaniambia labda mimi hivi mimi hivi, unalewa, unasema da, unavunjika moyo. Yaani unatakiwa ujiamini, confidence, ujikaze. Simama hapo ulipo kwamba mimi labda najiamini, mimi najua kuimba. Mimi niko vizuri. Hata ukinipeleka kwenye video mimi sisumbui director, mimi sisumbui director, mimi najiamini. Simsumbui director, sifanyi nini. Eti sijui kaa hivi, mwingine ananiambiwa kaa hivi. Kaa Mwingine ananiambia sasa hapo wewe nyimbo hiyo ya hisia, wewe ulipo hapo unaimba umesimama tu hivi, hutaki hata kujibadilisha, kulinga, kumbinukia nini. Emfanya
Kumbinukia.
yaani hutaki hata kuleta zile hisia za uchezaji.
Mapozi.
Mapozi huna. Umekaa unacheza kama msukuma.
Ukishikwa hapo kama gogo yani hata ujitingishi.
Ukishikwa huna hisia zile za kutetemeka usema hapa kweli nimeshikwa. Lete zile hisia. Pale kwa sababu umemwimbia mpenzi. Na hapa unaashumu yule ulio shoot naye video modo wako ni kama mpenzi wako, ushaelewa? Sasa unapokuwa unashoot video unaelekezwa. Hata uliposhikwa unashindwa kulegea, jilegeze basi, we una mpenzi nyumbani. Jilegeze. Director paka anachoka. Unajua kuna mwingine anashoot video mpaka siku 3. Alafu mimi nikiangalia na shoot mi video masaa 2 na shoot video inaisha. Kama imekamilika location, sisumbui, mimi najua wajibu wangu pale. Nimeshaenda location, nimeshajiandaa makeup artist nini kila kitu, nipo vizuri, nimevaa vizuri. Na shoot video kwa hisia, na shoot video nzuri. Kwanza najiamini na confidence. Hata mtu aongee maneno gani hawezi kunishusha kwa maneno, kwa sababu mimi mwenyewe najikubali, najiamini. Kwa hiyo na mwingine ni hivyo hivyo, unatakiwa ujiamini, ujikubali kwamba unachokifanya kipo sahihi. Afu usisuesue. Sio kwenye video mwingine unamuona kabisa huyo alikuwa labda anaogopa kamera au labda anacheza lakini anahofia. Unahofia nini? Cheza mama, jiachie. Mwingine anaweza asipende nyimbo yako akapenda video ulivyocheza.
Mgana mbali shika kiuno.
Shika kiuno katika kweli kweli kiuno chako, kwa sababu mwingine anaweza asipende nyimbo yako akapenda mauno yako kwenye video kwamba umekatika vizuri. Jamani, mimi napenda alivyojishika pale. Inakuwa hivyo hata mtaani si nyimbo tunazo. Mimi nyimbo naipenda sehemu moja tu. Hapa alivyocheza huyu dada, hapa alivyokatika huyu dada, hapa alivyojibinua kwa hisia hadi na mimi nasimama. Ushaelewa? Nyimbo zina hisia, sikongope mtu. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri, nyimbo yako hata kama ikiwa ya kawaida, kwenye video unapoua nyimbo inaenda. Ndo.
Sawa, nimekusoma, nadhani itakuwa watu wamepata somo kwa wasanii na watazamaji ambao wanakufuatilia muda huu kupitia Bonta Media na Mwanaafrika TZ. Lakini changamoto nyingi ambazo umezizungumzia hapo ambazo tuna madada wengi wanawezekana wakawa ni mashahidi ambao ni wasanii wamezipitia, na wewe maybe umepitia, lakini tunajua mnaweza mkaziepuka, na kama pia hujaziepuka umezipitia, lakini mwisho wa siku ukifanikiwa basi unajua lengo lako ni nini. Okay, fine. Lakini kuna kama itikadi fulani hivi ambavyo mtaani umezungumza kwenye masuala ya kushuti video. Kuna watu wanasema mimi nikiwa, yani mfano msanii fulani, yani nagawa nafasi mimi nakuwa video modo yake, alafu vile kavaa ana bikini, yani nicheze cheze naye, mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo vipi kwa upande wako ishakukuta?
Kwa upande wangu inatokea mara nyingi kwa sababu unajua mtu unavyocheza upo na bikini. Yaani ni sawa upo uchi. Kikweli kabisa, yani kibinadamu kama sisi wanawake sisi hapa tunaambiwa uchi wa mwanamke baina surati wa rukbati. Naongea na Kiarabu. Nimesoma dini Nimesoma dini jamani.
Wape.
Love Dee ni Muislamu. Kasoma dini sana, lakini sorry jamani watazamaji wa Bonta TV na Mwafrika. Kwa hiyo tunaambiwa uchi wa mwanamke baina surati wa rukbati ni kati ya sura na magoti. Kwa hiyo unapokuwa umevaa tu bikini ile, it means kwamba upo uchi. Sasa kama upo uchi tayari umeshakuwa kwenye romantic ya mapenzi. Ushaelewa, mtu anavuta hisia, nilivyokuwa na mpenzi wangu kavua nguo zote, kaachia chupi, nipo naye ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo akivuta zile hisia anaona kama wewe ndo yule. Kwa hiyo ni lazima hizo hali zinatokea. Na mwingine hana uvumilivu, ila kuna mwingine anakuwa mvumilivu, ila ni wachache. Katika wanaume 100 labda ni watoe wawili ndio watapita katika hiyo situation ya labda ya kuvuka wa mtihani, ila sidhani.
Na mimi nimo.
Hiyo hatua ndefu mzee. Labda umkute mtu hana mzigo nyuma. Mzigo umekubali afu chupi imeingia pale sehemu zetu zile. Hatari, wewe lazima uchomoe. Lakini unakuta mtu mwingine anajikaza, anakuwa yupo anaona hichi ninachokifanya hii ni kazi, kwa hiyo anajikaza. Kwa hiyo
Wanakuwa kikazi zaidi. Okay, labda tukienda kumalizia kufunga kipindi chetu, labda wape kionjo pia mashabiki na kuwapa neno la mwisho kutoka kwako Love Dee kwenye kukufuatilia.
okay. Yaani wape kionjo vipi?
Wimbo tu waburudike, si unajua tumeongea sana story nyingi.
Okay. Mashabiki zangu, nataka niwaimbie nyimbo yangu kidogo, ila msiniibie nyimbo yangu. Hata kama nikilia chozi langu mi, hakuna wa kulifutaga. Hata navyoimba natumia tu mwili, Ila moyo umekufaga. Nani mwingine nimwambie shida zangu anisikilize? Yeah. Wewe umekata kitungu tena gizani, machozi unilize. Yeah. Thamani yangu vyuma chakavu, nani muovu kati ya mimi na wewe? Kizuri changu umekiona kibovu, umenikata kitovu, umenipa maumivu tele. Rudisha moyo wako nyuma ukumbuke hata theluthi ya upendo.
Wataiba, wataiba, inatosha, inatosha. Okay, neno la mwisho la kuwapa mashabiki zako.
Okay, mashabiki msichoke kunifuatilia, kufanya kazi na mimi. Madirector, maproducer, wananitafuta watu wengi sana, ila naomba mtu anayenitafuta awe serious, tufanye kazi tofauti na userious wa mapenzi, kwa sababu Love Dee saizi sio mtu wa mapenzi, ni mtu wa kufanya kazi iende, ili mradi naye apate kujulikana zaidi na zaidi, kupata support, apate hela katika mziki wake. Asanteni mashabiki, msisahau kusubscribe Bonta TV, Mwafrika TZ.
Yes, bwana huyo ni Love Dee ambaye tulikuwa naye leo exclusive interview Bonta Media Mwafrika TZ. Yes, channel yako pendwa, channel zako pendwa, unaweza kusema hivyo. Tukutane mpaka muda mwingine. Mimi ni mtangazaji wako, unaweza kaniita hivyo.